Bwana Yesu anakuta sehemu kuna uponyaji wa kimiujiza na umezoeleka kwamba ni desturi, lakini ule muujiza wa uponyaji wa kimuujiza ulikuwa unategemea watu wenye nguvu, ulikuwa unategemea watu wenye mabavu. Ni muujiza, lakini kama una upendeleo fulani, kwamba malaika akishuka anatibua maji na kisha kutibua maji, wa kwanza kuingia ndiye anayepona. Lakini hujafanikiwa kuingia upone. Angalia huo muujiza. Yaani kuna baraka nyingine ili kuzipata unatakiwa utie bidii kweli kweli, upambane kweli kweli. Na kwa sababu watu tuna neema tofauti tofauti, eh? Kiwango chako sio sawa na cha mtu mwingine. Maanake wenye nguvu au wenye hiyo neema, wenye huo uwezo ndio watakaozipata hizo baraka, wewe utabaki hauna kitu. Yaani kwa lugha nyingine, wanaopata kazi ni wenye vyeti. Hauna vyeti, wewe huwezi kupata kazi. Na kama huwezi kupata kazi, maana yake nini? Uishi maisha magumu, uishi maisha kuwatumikia wengine, uishi maisha kama mtumwa. Wenye kupata connection mahali pa kazi ni wale ambao wana ndugu zao kwenye hayo maeneo. Wewe ambaye hauna connection, huwezi kuchukuliwa. Wanaosafiri kwenda China wapi na wapi ni wale ambao wana muunganiko na marafiki ambao wako huko, ndio wanawafanyia connection, wanaweza kusafiri, wanaweza kwenda huko na huko. Biashara ziko nyingi sana, lakini huna ufunuo kwa sababu wanaozikamata hawakujui. Kwa hiyo hawawezi kukwambia njoo tufanye hii biashara bwana. Wanaitana wao kwa wao. Umenielewa? Ni wao kwa wao, ni ndugu kwa ndugu, ni marafiki kwa marafiki. Wewe huna rafiki ambaye anakujua. Marafiki zako wote wamechoka mbaya, wana hali ngumu. Katika mazingira kama hayo, una matumaini gani tena? Miaka imeenda, muda unakwenda, upo kama ulivyo. Anayekufahamu ni balozi wa nyumba kumi na katibu wa mtaa wa CCM ndiye anayekujua. Na huyo kwa sababu alikufuata ili ukapiga kura. Wala kuna kingine anataka kwako. Alikwambia tu bwana, njoo bwana ukatupige kura. Ndio unajulikana kwa CCM kwamba unaishi pale, ndio mpiga kura wake. Baada ya hapo hujulikani na mtu yeyote. Nani atakaye kutoa mahali kwenda mahali? Watu walikuwa wanakuja na magari yao, wanaleta wagonjwa wao, wanashika mgonjwa wao hata kama ameparalyze, wanashika huko na huko, wanapiga wengine vikumbo, maana wana nguvu, wanaenda wanakaa na mgonjwa, wanasubiria pale huku wamemshikilia mgonjwa. Malaika akitibua yale maji, wanadumbukiza mgonjwa wao, wanaondoka naye. Nyinyi mnabaki pale pale ambao hamna ndugu zenu. Sasa kuna mwingine hapa alikuwa na miaka 38 yuko pale anangojea na yeye atibuliwe. Ameparalyze, hana nguvu, hawezi kujisukuma, akaovertake wale ambao ni wagonjwa ambao wana nafuu, ambao wana nguvu, hawezi. Hakuna naye muonea huruma. Wewe nenda Muhimbili pale kama hamna ndugu, kuna mtu anakuonea huruma? Wanakuja watu wanaondoka, wewe uko pale pale. Siku moja nilikuwa nimpeleka mama kule Muhimbili kipindi anajifungua huyo Agnes. Sasa kwa kweli nashukuru Mungu, tulipata daktari ambaye ameokoka akanipa fedha kuendelea. Na sasa kuna siku alikuwa amepelekwa hiyo hodi na wako na watu wa VIP pale wanaletwa kwenye hiyo hodi. Mimi nikashangaa kuona kuna mgonjwa Amelala hapa, kitanda chake kina mashuka mapya. Hao wengine amefuafua, ni ya hospitali hayo hayo yameandikwa hiyo hayo kama wenzake, lakini yeye ameletewa mapya hapa na hapa. Lakini nikashangaa kitandani kwake kuna maua, ameweka mpaka maua maua, anaumwa. Wameleta mapochopocho kama yote, yanaangalia hiki hapa.